Yes, mambo vipi Tanzania? Hii ni Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya michezo ya Yanga na wadau wake. Wiki hii katika Yanga TV tutaangazia kikosi cha Young Africans mara baada ya kucheza mchezo wake wa kimataifa wa kombe la shirikisho barani Afrika mkondo wa kwanza dhidi ya Club Africain katika dimba la Benjamin Mkapa, huku matokeo yakiwa suluhu.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi kulli makani, popote pale ulipo, karibu sana, tayari kabisa kushuhudia dakika 90, dakika za moto, dakika za kutafuta nani ambaye anaweza kufanya vizuri kwa dakika za kwanza. Uwanja wa Benjamin Mkapa kama unavyoonekana ukiwa munawari kweli kweli, unapendeza na kuwa na utulivu katika mchezo mkubwa au mchezo mgumu, na picha pamoja ikiwa ni kumbukumbu. Kikosi cha wananchi kama kawaida, Djigui Diarra, Fiston Mayele katika safu ya ushambuliaji, Juma Shaban upande wa kulia, Tuisila akiwa ameanza. Lakini kwa upande wa Club Africain, Hassan Moez, Ahmed Khalil, Zoel Daudi, Mahedi. Naam, karibu sana katika dimba la Benjamin Mkapa Maidan, mchezo wa playoff kombe la shirikisho barani Afrika. Jaribu kucheza sasa, Stefan jaribu kuweka mpira moja ndani, akamata goalkeeper. Anakucheza taratibu katika zoni yao, wametulizana tu katika bench huko. Weka mpira moja mrefu katika lango ya timu ya Yanga kule, lakini kucheza tayari wakishotea yuko chini amelala. Jaribu kucheza pembeni, Tuisila Kisinda anachanga mwenyewe Tuisila. Jaribu kucheza tena kwa Dickson Job, anaanza na Djigui Diarra. Kucheza ule mpira akaweka chini Mohamed Ali, anaonyesha kuelekezwa Club Africain, kocha huyo Bertrand Jean. Pale kwenda kucheza sasa Stefan pambana kweli kweli, lakini anakataa, mwamuzi anasema ni foul. Kwenda kucheza mpira hapa Stefan Aziz. Stefan piga mpira moja mrefu lakini unakwenda nje kule. Fanya jaribio lakini mpira umekwenda juu ya lango. Anaambia naileta hiyo Bernard Morrison, weka kona moja ndani kwenda kucheza tena kona nyingine. Tazama kona hiyo, kona fupi wakishaanza. Juma Shaban weka mpira moja ndani huko sasa, unacheza mpira unakwenda nje off target. Yani Kibangala katika soka la Tunisia. Francis Abdel Zoani Lari weka kona moja ndani huko, unacheza mpira unakataliwa, unachezwa lakini mmoja anasema weka hapo. Novemba 25 katika uwanja wa Stade El Menzah. Ahmed Khalid Zoe Zuad anawekwa chini kule, ni foul. Weka mpira moja ndani katika lango la timu ya Yanga huko, nagongwa kichwa kia mata mlinda mlango Djigui Diarra. Aziz Ki, Faisal Salum Abdallah off target, kile mpira umekwenda nje, goal kick. Napita nayo lakini ngoma inakataa. Anaambia chezeni kabumbu, hakuna foul ya aina yoyote. Zoni Lari kwenda kucheza Sifan Aziz, Juma Shaban weka cross moja ndani kwa Fiston Mayele, akamata mlinda mlango Hassan Moez. Tambua ukali wa Fiston Mayele, yuko chini ya wachezaji wawili. Aucho nyosha mpira mrefu kwa lakini unakwenda nje, goal kick. Miliki kwake na kupoteza Ben. Pambana kweli kweli, super back anacheza ndivyo sivyo. Taufik Sharif Mika kweli kweli, Bernard Morrison alikuwa amekaa chini. Skander Abidi Na janja janja kweli kweli hawa. Wanakuiweka ndani sasa, wanacheza mpira ule. Bado anayo sasa Stefan. Yeka ndani, gongo kichwa, mpira umekwenda nje, goal kick. Njooni. Njooni haraka na Machele. Sababu sasa naona watu unakimbia na wanakwenda kwa mwamuzi, wachezaji wajanja sana wa Club Africain. Anakwenda kutolewa nje Ahmed Khalil, na ameingia stafu mwingine wa Club Africain anaambiwa toke nje ataki. Zoe Daud yenye mpira mmoja mrefu katika lango la timu ya Yanga sasa huko anakwenda kuanguka. Skana inabidi mwamuzi asema angenyuka. Wanajua sana kucheza na wakati hawa. Ameingia ndani, yule ni daktari. Kadi ya njano bila shaka inakwenda kutoka. Kadi ya njano. Kadi ya njano kwa upande wa Club Africain. Wakiwa wanalalamika wote wamenyanyuka katika benchi kule. Wamebaki wachezaji tu akiba, na kile ambacho wanalalamikia unaweza kujiuliza ni kipi? Cedric Kaze afurahisho na hiki. Yaani Kibangala alikuwa anakucheza ule mpira na Skander Abidi. Mayele, Fiston Kalala. Superman Bernard Morrison. Mwamuzi anasema ni foul. Yuko chini mchezaji mmoja wa Club Africain. Bado wako makini katika zoni yao hawa Club Africain. Wako wachezaji takriban 7. Na kwa ndani cheza goalkeeper Hussein Moiz, Stefan Aziz, Khalid Aucho, Kibwana Shomari anajaribu kuweka ndani sasa. Mwamuzi anasema uelekezi wa wananchi na kuweka, kaenda akacheza yule mlinda mlango Hussein Moiz, kaikataa ile ngoma. Cheza pira pale moja. Hey. Fiston Mayele, Aziz Ki weka kona moja ndani huku, kamata goalkeeper Hussein Moiz. Tazama ilipigwa ile kona, akaenda hewani akaicheza, hakuguswa na mchezaji yeyote, ni yeye na mpira tu. Faridi Musa, Fiston Mayele, fasi tena Faridi anajaribu kucheza huko, anakataa. Aucho Nagonga tena kichwa, mpira unakwenda nje off target.
Mara baada ya mchezo huo, kikosi cha Young Africans kinajiandaa na mchezo wa marejeano ambao utapigwa nchini Tunisia siku ya Jumatano tarehe 9, huku baadhi ya nyota wa zamani wa timu hiyo wakitoa maoni yao kuelekea mchezo huo wa marejeano.
Mimi nasema mchezo wa jana tumepata nafasi, hatukuzitumia zile nafasi tulizozipata, na wale walikuja kwa lengo la kupata draw. Na kweli lengo lao wamewini, lakini na sisi tuna nafasi kubwa ya ushindi kwao, kwa sababu wao kwao watafunguka tofauti na walivyocheza hapa. Kwa hiyo mimi nasema bado tuna nafasi, hatutaki kukata tamaa.
Pengine kwa maana hiyo Young Africans wanasema wana nafasi. Kwa maana hiyo mashabiki wa Young Africans wao pengine tumaini lao sasa wategemee nini mchezo wa pili?
Mimi nasema kubwa ni watu kutulia na watu kushikamana, kuwaombea wachezaji wetu wakafanye vizuri. Ushindi upo kwa sababu kama wao waliweza kucheza kwetu wakazuia, kwa nini na sisi tusicheze kwao na sisi tukazuia, na wakati tunazuia lakini tunatafuta ushindi.
Kocha, tumeona baadhi ya mashabiki wao wakiwa wanalalamika kwa nini kocha Nabi anaweka baadhi ya wachezaji ambao kwa mtazamo wao wanafikiria kwamba walikuwa wanaweza kuanza, kwa mfano kama Faridi Musa amekuwa wakimtolea maoni. Kwa upande wako wewe ukiwa kama kocha, kitu gani huwa makocha huwa mnafikiria kwa baadhi ya wachezaji, huyu aanze huyu asianze, Ukiachana na mashabiki wao, maoni yao.
Unajua mshabiki ataongea chochote kile kutokana labda matokeo sio mazuri, lakini mwalimu anakuwa na plani. Kwa hiyo mwalimu plani yake ni ile alivyofanya ndo ameshaitengeneza. Kwa hiyo wewe kama mshabiki huwezi kuvunja plani ya mwalimu. Mwalimu ameshapanga kama huyu ataingia kipindi cha pili au huyu ataanza, ndo plani yake mwalimu. Kwa hiyo tumwache mwalimu afanye kazi yake.
Mimi kwa jinsi jana nilivyoiona ile game, Yanga bado ana nafasi. Maanake ukija kaangalia hii game ya bila bila, Yanga Afrika ukienda kule wakipambana vizuri, wakipata labda angalau goli la mapema, inaweza ikawasaidia. Na hawa jamaa Club Africain mchezo wao ndio huu, labda kule kitakachofanyika ni kutopoteza muda lakini uslow wao, mchezo wao ni ule ule wa taratibu taratibu yani. Sasa Yanga ukija kaangalia sasa hivi kidogo ina wachezaji wenye kasi. Endapo ataenda kule wakijitolea wachezaji kwa 100% wakapata goli la mapema, inaweza ikawasaidia timu kuingia kwenye group stage. Hii sio kipindi cha kuanza kukatishana tamaa, nafasi bado ipo yani. Na mpira ujue kwa sasa hivi kokote unaweza ukapata matokeo mazuri tu yani. Si sehemu ya kuanza kukata tamaa kwa muda huu yani. Mimi ujue kama nilivyotangulia kusema, hiki si kipindi sasa hivi cha kuanza kuvurugana yani. Ujue hata angeanzishwa Faridi, mwalimu anampanga mchezaji kutokana na alivyo perform kwenye viwanja vya mazoezi. Sasa nadhani wachezaji waliopangwa Yanga Afrika ni kutokana walivyo perform mazoezini. Sisi wapenzi tunakuwa ni watu wa nyumbani tu, usiende na listi yako uwanjani yani. Mwalimu ndo anaangalia mchezaji gani anafaa kuanza, mchezaji gani anatakiwa atoke sabu. Sasa naweza nikasema hiki si kipindi sasa hivi cha kuanza kutafutana mchawi kwamba fulani anafaa, fulani hafai. Watu wanaweza wakavurugana, hata mipango ile ya kutaka kutetea ubingwa wa nchi hii unaweza ukakwama yani. Alafu baadaye watu wakarudi kwenye malumbano, mpira tena ukawa hauchezeki yani.
Na sasa tuhamie moja kwa moja katika kikosi cha Yanga Princess ambacho kimekuwa kikijinoa vikali ili kuhakikisha msimu unaokuja wanafanya vizuri katika michuano mbalimbali ambayo wanashiriki, huku wakilenga zaidi ligi kuu wanawake.
Kwanza tunashukuru tunaendelea vizuri na maandalizi. Kama unavyofahamu, msimu huu tumekuwa na wachezaji wengi ambao ni wapya, kwa hiyo tuko katika kujenga timu na tupo katika maandalizi ya ligi pia. Kwa hiyo tunashukuru vijana wanaendelea vizuri, na wale ambao ni wageni wengi tunaendelea kupokea hali ilivyo katika timu. Naamini tutakuwa na kikosi kizuri ambacho kitaleta ushindani msimu ujao.
Nafikiri kwa aina ya wachezaji mlioweza kuwa nao msimu uliopita na msimu huu mmeingiza maingizo mapya, nafikiri mkienda kuleta changamoto gani kwenye ligi ya wanawake?
Cha kwanza kabisa tumesajili kutokana na mahitaji ya timu, kwa maana kwamba mapungufu ambayo tumeona msimu uliopita, tumekuja tumesajili baadhi ya wachezaji, kwa sababu kusajili ni jambo moja na kuwa na timu nzuri ni jambo jingine. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kufanya kazi kwenye kiwanja cha mazoezi kuhakikisha kwamba tunatengeneza timu bora.
Yes sir. Niambie. Naam, niambie, niambie, niambie.
Timu bora inatengenezwa na mchezaji yoyote yule. Kwa hiyo kikubwa hapa ni kutengeneza teamwork, tukashindane kama timu kuhakikisha kwamba tunaipa mafanikio klabu.
Haina noma. Haina noma.
Kwa hiyo naamini tunaweza kutengeneza timu nzuri ambayo itaenda kufanya vizuri msimu ujao.
Na poa poa.
Kubwa zaidi ni mashabiki wa Young Africans, Yanga Princess pia wamekuwa wakitaka maendeleo lakini pia mafanikio kwenye kikosi chao cha Yanga Princess. Wao naambia nini kuelekea msimu ujao?
Kwanza niwaambie tu kwamba mafanikio ni hatua na lazima ujiandae kwa ajili ya kutafuta mafanikio. Ndio maana nikasema kwamba tunaendelea kufanya maandalizi. Mashabiki wanapaswa kuwa na subira, kuwa wavumilivu, kwa sababu hii ni timu yao. Kazi yao ni kuisupport timu. Hakuna mtu ambaye anahitaji mafanikio ukianzia kwenye benchi la ufundi, viongozi pamoja na wachezaji. Kwa hiyo sisi kwa sababu tunaonekana kwenye kiwanja cha mazoezi, tunajiandaa tukiamini kwamba tumebeba dhamana ya mashabiki wa Yanga Afrika kwa upande wa Tanzania, tukiamini kwamba wanahitaji furaha, wanahitaji kuona timu zao zinapata mafanikio. Kwa hiyo sisi tunajitahidi kufanya kile ambacho tuna uwezo nacho katika kiwanja cha mazoezi kuhakikisha kwamba tutawapa furaha mashabiki kwenye mechi ambazo tutacheza, kwenye ligi ambayo tutashiriki, kuhakikisha kwamba tunaona na wao tukashiriki pamoja na mashindano ya kimataifa, kuipa mafanikio klabu pamoja na timu yao. Kwa hiyo wao kazi yao ni kuendelea kutusapoti kwenye kile ambacho wanakiona ni kizuri, wakisapoti pale ambapo tunateleza kama binadamu, wanapaswa kutusaidia kwa sababu hakuna mtu ambaye amekamilika. Unaweza ukawa unajua vitu vingi, lakini huwezi kujua kila kitu.
Kwa hiyo tunahitaji support yao mashabiki pamoja na viongozi na watu wengine ambao wanatuzunguka kuhakikisha kwamba tunatengeneza kitu kizuri kwa ajili ya kwenda kutafuta mafanikio. Mafanikio huwezi ukalala ukaamka asubuhi ukakutana nayo. Mafanikio hayatokei kama ajali, ni kitu ambacho unapaswa ujiandae na kukitengeneza. Kwa hiyo sisi tupo katika kutengeneza tukiamini kwamba tunaenda kuyatafuta mafanikio.
Kila mchezaji yuko vizuri mpaka muda huu hatuna majeruhi. Kwa upande wetu wachezaji wote tuko fiti. Kwa upande wa makocha wanafanya vile wafanyavyo kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, kuhakikisha kwamba msimu huu hatuwezi kufanya vibaya kama msimu ulioisha. Yanga kama Yanga, Yanga ni timu kubwa, siku zote inatakiwa i-maintain nafasi yake. Kwa upande wetu naona timu iko vizuri kutokana na usajili wa msimu huu. Timu imesajili wachezaji wengi wa kigeni na wachezaji ambao wanaotoka hapa ndani wako vizuri. Kwa hiyo kwa upande wetu timu iko vizuri.
Kwa maana hiyo, misimu iliyopita mmekuwa hamchukui ubingwa mbele ya watani zenu, wamekuwa wakifanya vizuri zaidi yenu. Kwa maana hiyo, mashabiki wa Young Princess unawaambiaje kuelekea msimu huu?
Kwanza kabisa kwa upande wa mashabiki wasikate tamaa, na pia tunawashukuru siku zote wamekuwa wakitusapoti. Kwa mwaka huu, kwa muono wangu mimi nikiwa kama team captain, na kwa upande wa wachezaji timu iko vizuri. Kwa hiyo mimi naahidi kufanya vizuri. Mwenyezi Mungu akijalia kheri inshallah mwaka huu unaweza ukawa wetu kwa upande wetu.
I would say the weather is good, and the weather is just like Nigeria. It's not too hot, it's not too cold. So the weather is good for us. It's a nice weather. As for the Yanga Princess, it's very good and nice to be in this team because since we came from Nigeria up to this moment, we have a good time with them. We have a lovely time. We play together, the communication and the training session with the coaches, we adapt with them, and it was a good one. It was a good training session with the player, and we really prepare for this league that is coming because we have a good team. We have a good player from the goalkeeper down to the striker. We have a lovely team, and I believe that we are going to come out in good results in this season. We just need their support and their encouragement to the team, Yanga Princess, because we believe we are going to come out. We are going to come out in a good result this season. We just need their support and their cooperation with us. So we, the Nigeria, Congo, Tanzania, and Kenya, we believe we are going to do it this season. So that's why we are here. We really appreciate everything that they will be doing for us, the support of the management and the officials of the team. We appreciate it. We promise that we are going to come out first in this season because we are really prepared for the league.
Hata hivyo, kwa upande wa timu za vijana nao wameendelea na mazoezi yao yamezidi kuwa mazuri, huku wakiendelea kujinoa kuhakikisha timu zote mbili, yaani under 20 na under 17 zinafanya vizuri pamoja na kutengeneza wachezaji bora katika siku za usoni.
Kwanza kabisa kwa hali inavyoendelea ya under 17 mpaka sasa hivi tumeshamaliza selection ya kuchagua wachezaji. Kwa hiyo kwa sasa hivi kilichobakia ni kuyawasilisha majina kwa viongozi ili kuwafahamisha kwamba cream tulioipata ya wachezaji 25 hii hapa. Nadhani panapo majaliwa Mwenyezi Mungu akileta wepesi, inshallah kesho tunawasilisha majina kwa viongozi ili kuambia cream ya wachezaji wetu hii hapa. Kwa hiyo maendeleo ni mazuri kabisa.
Kwa upande mwingine, mnafikiri ni wakati sahihi sasa kwenda kupambana katika ligi ya under 17?
Ujue kwanza kabisa kinachotakiwa kieleweke, ujue huku under 17 si kwenda kushindana. Huku under 17 ni sehemu ya kuwatengeneza vijana, kuwapa misingi ya mpira, kuwatoa under 17 kuwaleta under 20. Lakini endapo yanapotokea mashindano tupo tayari kupambana, lakini zaidi huku ni sehemu ya misingi ya wachezaji, kuwatengeneza wachezaji kwenda kuitumikia Yanga Afrika under 20 na timu ya wakubwa.
Kwa upande wako pengine maendeleo kijumla ya kambi, pengine wachezaji wanaishi vipi sasa hivi?
Mpaka sasa hivi maendeleo sio mabaya na kuna mapendekezo yetu ambayo tumeshayaandika. Bahati nzuri nadhani tutakapowasilisha majina kwa viongozi tutawapa mapendekezo ambayo tulikuwa tumeyaandika Kwa ajili ya wachezaji kuhusu posho na vitu vidogo vidogo vya kawaida yani. Nadhani kila kitu tukishawasilisha na viongozi walikuwa wanasubiri tu tuwapelekee majina. Nadhani tukishawasilisha majina kila kitu kitakwenda vizuri.
Wakati mnafanya mchujo wa wachezaji kocha, tumeona wachezaji wengi kwa kweli, lakini mimi naamini katika wachezaji hao kuna baadhi ya wachezaji kabisa ukiwaangalia unaona kabisa hawa wana athari. Vipi kwa upande huo, wapo baadhi ya wachezaji kabisa unaona hawa wanaenda kuwa na athari baada ya msimu kadhaa?
Hapana, ujue kama nilivyotoka kutangulia kusema, ujue mwalimu kazi yako huku chini ni kumtengeneza vijana. Kama anakuwa na mapungufu fulani, inachotakiwa sasa ni kuyaboresha awe mchezaji bora zaidi. Walikuwa wachezaji zaidi ya 80 hapa. Kwa hiyo tumekwenda kidogo kidogo mpaka sasa hivi tumeshapata cream ya wachezaji 25. Na hao 25 si kwamba wako perfect kwa 100%. Bado tunaendelea kuwatengeneza na uhakika ni mpaka itakapofikia labda miezi 6 au 5 watakuwa wako vizuri zaidi. Sasa kwa mtu wa mchezaji ambaye tunaona huyu tena haiwezekani kurekebishika, nadhani huyo tunaweza tukaangalia kitu kingine. Huku chini zaidi tunachotakiwa ni kuwatengeneza vijana, kuwapa misingi ya mpira, then baadaye tunakuja kuwapandisha under 20 na baadaye wanakwenda kwenye timu ya wakubwa. Manake ujue miaka ya nyuma Yanga walikuwa na utaratibu huo. Manake kuna muda, kuna mwaka 94, 74, 74 na 94 Yanga walivunja timu zao zote kubwa. Baadaye wakaja wakachukua vijana, ndo wakaja wakaokoa jahazi. Sasa ndio maana nasema huku chini ni sehemu ya kuwatengeneza vijana kwenda kuchukua nafasi kwenye hizi timu za wakubwa. Kwa maana hiyo yani endapo yanatokea mashindano ya aina yoyote kwa sasa hivi yani kama sisi walimu tuko tayari yani kwenda kushindana na kuonesha tulisho watengeneza wachezaji.
Vijana wapo, tunaendelea na mazoezi kwa ajili ya maandalizi ya ligi yao, na bado hatujajua ni lini inaanza, lakini maandalizi bado tuko nayo, tunaendelea na tunaendelea kucheza friend mechi 1 2 3 na tuko nao na wako salama.
Kwa upande wa maendeleo yao wao yakoje?
Na maendeleo mazuri, na tunachofurahia kwamba kuna baadhi ya wachezaji wanakuwa wanaenda kutrain timu kubwa kule, wanaenda kwa zamu wawili wawili, mmoja wawili. Nafikiri maendeleo yao ni mazuri kwa sababu wakienda kule wakirudi tunaona kuna kitu ambacho kinakuwa kinabadilika.
Ni rasmi sasa kocha Clement Mzize ni tayari ameshapandishwa timu kubwa.
Na yule ni rasmi kwa sababu tayari 90% yupo kule na ameshaanza kucheza ligi, na huku tena tushamtoa jina, ina maana jina lake liko timu kubwa.
Kwa upande wa msimu huu pengine mnaona mara baada ya msimu kukamilika, baada ya ile michuano ya under 20 mwakani, mnaona pia mkipeleka vijana wengine katika senior team?
Na wapo na lengo kubwa ni hilo, na lengo kubwa kuwaondoa kwenda kucheza timu, hata kama ni sio timu yetu, timu kubwa, lakini tuwe na wachezaji wengi ambao wanaenda kucheza sehemu mbalimbali, lakini wacheze timu kubwa kama Premier. Nafikiri ndio lengo kubwa, ili baadaye wakishakuwa wakomavu waweze kutumikia kwenye klabu yetu.
Clement Mzize, Kibada, nini siri ya mafanikio ya nyuma ya under 20 ya Young Africa? Tumeona ikiwa inapeleka sana wachezaji katika timu mbalimbali, lakini pia senior team kama hivyo Clement Mzize. Nini siri ya mafanikio?
Nafikiri si ya mafanikio ni kujituma kwao, ni kujituma na kusikiliza walimu wanavyowapa mazoezi, na nafikiri umakini wao na jinsi walivyo na kipaji, wamefanya kazi, nafikiri wamepata mafanikio.
Naam, hii ndiyo Yanga brother, timu ya wananchi na mwekezaji ni mwananchi mwenyewe. Yanga sasa inajipanga kutetea mataji yake matatu iliyopata msimu uliopita pamoja na kufanya vizuri kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika.